Wakati maafisa wa Kremlin walipoachia taarifa mapema mwaka huu kwamba kiongozi wa upinzani Alexei Navalny alikufa kutokana na sababu za asili, kulikuwa na wengi waliotilia shaka taarifa hiyo. Mke wake alidai haraka kwamba mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 47 aliuawa katika gereza la adhabu huko Arctic. Leo tovuti ya uchunguzi ya The Insider imedai kuwa imepata nyaraka rasmi za Kremlin zinazoonyesha kuwa kifo chake kinaweza kuwa kilitokana na sumu. Na ripoti moja imeeleza kwamba siku alipokufa Bwana Navalny alipatwa na maumivu makali ya tumbo, alikuwa anatapika, anatetemeka, kisha akaanguka na kupoteza fahamu. Daktari aliyemtibu hapo awali amesema kuwa ni sumu pekee ingeweza kuelezea dalili hizo. The Insider ilisema kwamba nyaraka hiyo ilibadilishwa baadaye ili kuondoa maelezo hayo. Kremlin imekanusha hapo awali kuhusika na mauaji ya Navalny, lakini ni tishio kiasi gani Kremlin kwa watu wengine wasiojulikana sana? Inakadiriwa kuwa watu 650,000 wameondoka Urusi tangu kuzuka kwa vita vya Ukraine, na miongoni mwao ni wapinzani wengi wakali wanaoishi kwa hofu ya kudumu kwamba wao wanaweza kuwa wahanga wanaofuata. Najaribu tu kutozingatia sana hilo kwa sababu sidhani kama mtu mmoja anaweza kupinga ama kupingana na mfumo mzima wa Kremlin, FSB na vyombo vya ujasusi vya Urusi. Kama wanataka kutafuta mtu yoyote, naamini watafanya hivyo hata hivyo. Wakati mwingine napokea ushauri kutoka kwa wahariri na wasimamizi wangu kuhusu kuepuka kuagiza chakula cha haraka au kuwa makini na kile ninachokula nje na chumba cha habari au nyumbani kwangu. Nilikuwa sifikiri sana kuhusu ushauri huo, lakini baada ya mwandishi mwenzangu Hel Knai, mwandishi hodari sana, kugundua kuwa huenda alikuwa amewekewa sumu na serikali ya Urusi, ndipo nilipoanza kufikiria kuwa hilo linawezekana kuwa hatari zaidi. Huyu yeye ni mwandishi Lilian Yarosheva ambaye ni mwandishi wa Urusi anayeishi uhamishoni nchini Latvia. Anafanya kazi kama Meduza, kituo cha habari huru ambacho mwaka jana kilipigwa marufuku nchini Urusi na kuorodheshwa kama shirika lisilokubalika kisheria. Ameweza kuzungumza na kutoa maelezo kuhusiana na kile ambacho kinadai kwamba ni hofu ya kudumu kwamba siku moja anaweza na yeye kuwekewa sumu huko Urusi. Hatuwezi kuwa na uhakika kabisa. Niliandika makala hiyo hasa kuonyesha kwamba kwa mfano, ikiwa mwandishi, mwanasiasa, mtetezi wa kisiasa anaishi uhamishoni katika sehemu yoyote ya ulimwengu na anahisi yuko katika hatari, kwa kawaida wanajua watu, wanajua jinsi ya kujenga mtandao, wanajua wanahabari, mashirika yasiyo kiserikali na mtu wa kuwasiliana naye. Lakini pia kati ya wale wa watu zaidi 600,000 kuna Warusi wa kawaida kama walimu wa shule, wauguzi, wazee, wapandaji viwanda, wanamuziki na waigizaji, watu wa aina mbalimbali ambao hawana uhusiano mzuri. Wakati wanapokabiliwa na tishio, hawawezi kujua jinsi ya kujilinda kabisa, na ndio maana wanakamatwa. Kwa mfano, mtetezi wa anarchist Lekakin alijaribu kujificha nchini Kyrgyzstan katika mji mkuu wa Bishkek, lakini kwa ombi la Urusi, mamlaka ya Kyrgyz ilipata eneo lake kupitia kamera za utambuzi wa uso. Walifika katika nyumba yake na si tu kumfukuza kutoka nchini, bali walimpeleka kwenye ndege moja iliyompeleka Moscow, ambapo alitumia muda fulani katika kituo cha kuwekwa kizuizini. Pia kuna muuguzi ambaye alikamatwa nchini Montenegro kwa ombi la Urusi na alichukuliwa kupitia Interpol. Kuna pia walimu wa shule ambaye yeye aliambiwa wanafunzi wake kuhusu uhalifu wa kivita uliofanywa na jeshi la Urusi katika Bucha, na alilazimika kukimbia nchi kwa sababu kesi ya jinai aliyofunguliwa dhidi yake. Alipofika tu Armenia, walinzi wa mipaka walimkamata na kumweka kizuizini.
Wakati mwingine nchi za wenyeji, iwe ni za kati Asia kama katika mifano iliyotolewa hivi punde au barani Ulaya, hazijui kinachoendelea na jinsi nchi hizo zilivyo na ujasusi wa Kirusi kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, Sergei Ping, mwandishi wa habari aliyechunguza ushirikiano wa kijeshi kati ya Iran na Urusi, aliona kuwa anafatwa huko Dusseldorf, Ujerumani, na ilichukua ziara mbili kwenye kituo cha polisi cha eneo hilo ili kuwashawishi wafungue uchunguzi. Afisa wa polisi huko Dusseldorf aliambia kuwa hapa Dusseldorf hatuna mambo ya kijasusi, hivyo wakati mwingine mamlaka za ndani hazijui. Hali hii inakukumbusha baadhi ya mambo kuhusu maafisa nchini Italia, kwa maana kwamba ishara za onyo wakati mwingine hazijulikani kabisa. Kuna watu wanaanguka kutoka madirishani na watu wanaokamatwa na kuuawa, na hao ni wapinzani wa Kirusi wanaotambulika. Lakini kile unachokielezea ni kukatishwa kwa kawaida ambao wahamiaji wa Kirusi wanakabiliana nacho kila siku, na hawajui kabisa ikiwa ni serikali ya Urusi inafanya hivyo. Je, hiyo ndiyo hasa inayozungumzia ile hali ya nchi ya kutisha ambayo inacheza kwenye akili yako. Uchunguzi wa hivi karibuni kutoka kwenye vyombo vya habari vingi na ofisi za habari kote ulimwenguni unaonyesha kuwa huduma za usalama za Urusi katika miaka michache iliyopita zimeanza kutumika wahalifu kwa ajili ya kutekeleza shughuli zao. Ni uhalifu wa madawa ya kulevya, watu wanaotaka kuwatisha wengine ambao hawajui kuwa bei ndogo, wakati mwingine ndogo sana, lakini bado. Hivyo Urusi si Urusi. Ninapenda nchi yangu, lakini Kremlin na watu wenye mamlaka wanatumia njia zote zinazowezekana kuwakatisha tamaa, kuwanyanyasa na kuwatesa watu ambao wana wasiwasi kuhusu Kremlin kwa ujumla. Hali hii inaweza kutoka tu katika nyakati za Soviet wakati wa KGB, ambapo walikuwa na hofu kubwa ya ndani kuhusu upinzani wowote. Lazima iwe inakumbusha kwamba unapofanya mahojiano kama haya na unapoandika makala kwa New York Times, kwa kweli unajionyesha wazi na unakuwa na lengo la umma. Kwa nini unachukua hatari hiyo? Nadhani kuna watu wengi zaidi nchini Urusi kwa sasa wanachukia hatari kubwa zaidi. Wengine wamewekwa jela, wanaenda vitani, wanakamatwa kwa sababu tu ya kuweka maoni ya kupinga vita kwenye mitandao ya kijamii. Na tukizungumza kuhusu Warusi walioko uhamishoni, kuna wapinzani wakubwa na waandishi wa habari na waandishi wa utafiti na wafanyakazi na mashirika yasiyo kiserikali wanaofanya kazi nzuri zaidi kuliko mimi. Hivyo sidhani kama mimi nina lengo fulani baya. Ninapokea ishara fulani kutoka Urusi, vitisho na ushauri wa kukata mema. Lakini kazi yangu kama mwandishi ni hasa kuwapa sauti watu kama vile wanapenda milima wa viwanda ambao hawana sauti hiyo. Hivyo kiongozi wa Urusi Alexei Navalny alitangazwa kuwa amekufa kwa sababu za asili, lakini mkewe alidai kwamba aliuawa. Tovuti ya utafiti The Insider ilidai kuwa ina nyaraka rasmi za Kremlin zinazoonyesha kwamba kifo chake huenda kilisababishwa na sumu, huku ripoti zikielezea kuwa alikumbwa na maumivu makali ya tumbo akatapika kabla ya kupoteza fahamu. Hivyo ndivyo ambavyo pia waandishi wa habari tofauti tofauti wamekuwa na hofu juu ya kuandika taarifa zinazohusiana na masuala ya Urusi, kuhofia kuuawa kwa sumu, na waandishi wengine wakijaribu kuzungumzia jinsi mambo yalikwenda, kama Lili ya Rova. Huyu ni mwanahabari wa Kirusi alihamia Uholanzi, alieleza kuwa wengi wa Kirusi wanaohamia uhamishoni wanakabiliwa na vitisho na hawana msaada wa kutosha.